Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa salawatullahi wa sallam ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'du. Allahumma salli ala nabiyir rahma wa shafi'il umma. Mpenzi mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake. Ametujalia tena siku ya leo kufika mahala hapa na siku kama ya leo ndani ya mwezi wa Shaaban, tukikaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani kwa huruma na utukufu wake. Naam, tumewaalika na siku ya leo tuje kuzungumza jambo kubwa ambalo tunashughulikia la uchawi. Tunazungumza uchawi sana sisi kwa sababu ni ilmu ya siri, ni ilmu ambayo haionekani katika vipimo vya kawaida. Katika ultrasound huwezi kuona uchawi, lakini pia hata katika x-ray huwezi kuona uchawi, hata kwenye microscope huwezi kuona uchawi. Na ni vitu ambavyo vinasumbua kihakika, watu wanateseka, watu wanayumba kweli kweli, wanamaliza, wanafilisika kwa sababu ya uchawi. Lakini leo katika maudhui yangu nilikuwa natamani kwanza niwatosheleze walau kwa muktasar watu ambao hawaamini uchawi. Kuna baadhi ya watu wao hawaamini uchawi na wala hawakubali kabisa kama kuna kitu kinaitwa uchawi. Jambo la mwanzo niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye mwenyewe ametutaka sisi tuamini vile ambavyo havionekani. Miongoni mwa vitu ambavyo havionekani ni malaika, hatuwezi kuona kwa macho, majini hatuwezi kuona kwa macho, na vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu hajavidhihirisha kwetu kupitia Bwana Mtume swalla sallam. Vyote hivyo tunapaswa, madamu vimesemwa na Mwenyezi Mungu, basi lazima tuviamini. Lakini kuna watu wengine pia wao kama wao hawajawahi kufikwa na uchawi, hivyo wanadharau uchawi. Mimi niseme chukua tahadhari kubwa sana na muombe Mwenyezi Mungu usifikwe na kitu kinaitwa uchawi. Usifikwe, usiombe urogwe. Uchawi ni kitu hatari kweli kweli. Uchawi unadhuru akitaka, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio raha ya uchawi. Mwenyezi Mungu anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillahi. Bwana, uzuri wa uchawi, ndio maana binafsi ni katika waumini wale watu ambao hawaogopi. Mimi naamini uchawi upo, lakini siogopi. Ehe, kwa nini siogopi? Mungu ametutoa wasiwasi kwenye nyoyo zetu kwamba uchawi haumdhuru yoyote mpaka kwa idhini yake Allah. Kama Mungu hakutaka, uchawi haumfiki yoyote miongoni mwetu. Na wewe pia nakuomba tafadhali, lakini pia nakuhusia, jaza hofu yako kumwogopa Allah, usiogope uchawi, kwa sababu uchawi hautokufika ila atake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa leo nataka ni kusimulieni walau baadhi ya habari. Wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kuna mtikisiko kidogo Nabii Musa aliupata. Siku moja kulikuwa kuna debate. Debate imeandaliwa na Firaun, kama vile debate ya Mazinge na Wakristo. Ehe, basi Mwenyezi Mungu Firauni aliandaa debate na Musa ili kuwashindanisha, kuona Musa anachoringia nini, kama wao wanavyo vitu imara ambavyo vinaweza kumtisha, vinaweza vikamsambaratisha Musa kabisa na kuonyesha uwezo wao na nguvu yao. Na Firauni aliandaa debate hiyo, na kweli walihudhuria wachawi wengi, na Musa akawepo katika hiyo debate kuangalia nini kitakachojiri siku hiyo, hali ya kuwa Musa hajajiandaa, hajui nini anakwenda kufanya. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Qur'ani, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Habari ilianzia hapa baada ya kukutana tu kile kikundi cha wachawi na Firaun. Pale pale kiongozi wa wachawi master akatangaza akasema, Musa, unaanza wewe, tuanze sisi. Unajua ukikutana na mtu ambaye anajiamini huwa mara nyingi anakupa option, anza wewe nianze mimi. Ujue mtu huyo anajiamini sana, na wachawi wanajiamini. Katika watu ambao wanajiamini sana ni wachawi.
Kwa sababu wanaamini kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho wewe huna ilmu nacho, na akakuingilia kwenye nyumba yako usimuone, na akatoka usimuone, na wala usijue aliyokufanyia hicho ulichokikuta ni nini, nani, huwezi kukuta. Kwa hivyo wakamwambia, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna au an nakuna man alqa. Musa, vipi tuanze kutupa sisi vitu vyetu ama unaanza wewe? Musa kwa upole kabisa akamwambia, qala bal alqu, kama vipi, anzeni, kwa sababu yeye Musa hajui atafanya nini, yeye anaongozwa na Allah, kakubalishwa tu debate, lakini hajui atafanya nini. Akamwambia qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Basi pale pale wale wakatupa zile fimbo zao, wakatupa na kamba zao, ghafla vikazuka vitu vinavyotembea, nyoka wanatembea, nyoka wa kutosha. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na hofu. Hem, fikiria hapa, nakwambia ndani ya debate hii Nabii Musa katetemeka, jasho lilimtoka. Nabii wa Mungu, we nani unasema uchawi uogope wewe? Nabii wa Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa anaingia hofu, anatetemeka. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anamwambia qulna la takhafu Musa, usihofu, innaka antal a'la, wewe ndio mshindi hapo, wewe ndio uko juu yao. Musa anatulizwa moyo, lakini kwanza alitetemeka.